Na msikilizaji wangu wa Sibuka TV na Radio FM masafa ambayo yanaanzia kule Lindi. Ninayo furaha tena jioni ya leo kuwepo hewani na kuanza kujifunza pamoja maneno ya Mungu, na kama ambavyo tumekuwa tuna mfululizo wa mafundisho kuhusu umuhimu wa imani. Na Ijumaa iliyopita tulipitia pitia mambo kadhaa kuhusiana na imani, na nikaahidi kwamba siku ya leo pia tutaendeleza ile somo la imani. Kwa nataka sasa ufunike macho tuombe. Baba yetu wa mbingu na dunia, Mungu mwaminifu sana, nakushukuru kwa sababu ya usiku huu mwingine wa leo na kwa neno lako la uzima ambalo Bwana utayari kusema nasi, nami mtumwa wako nitie nguvu na kunipaka mafuta, ili nikaseme yatokayo kwako, nisiseme mawazo yangu, lakini wewe Mungu ikaseme na watu wako. Wako watu wengi katika ndani ya nchi na nje ya nchi ambao wanasikiliza, na hivyo Mungu wa mbingu na dunia, maneno haya yakawafae, yakawafanye wakapate faida katika maisha yao ya kimwili, ya kiroho na ya kinafsi. Sema nasi katika jina takatifu lenye nguvu, Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Kwa ndugu wale ambao ni mara yao ya kwanza, labda watakuwa hawajalijua jina langu, naitwa Mchungaji Daktari Livingstone Dennis kutokea Dodoma, na tumekuwa na mfululizo wa mafundisho haya ya imani. Mimi binafsi amenisaidia sana katika huduma yangu, katika utumishi wangu, tangu nilipokuwa nikijifunza juu ya imani. Na shukuru sana kwamba Mungu alinipa mzazi mwema ambaye alitufundisha sana masomo ya imani, na yeye mwenyewe aliishi katika maisha hayo hayo ya imani, kumwishia Mungu katika imani. Na kuna mambo mengi tulijifunza kwake kwa mafundisho na kwa matendo, tuliona ile imani, na hiyo imenikuza ya kunisaidia, na nimeona matokeo makubwa katika mambo mbalimbali ya maisha yangu. Na hivyo ndani yangu ninatamani sana kufundisha juu ya hili, na ninaamini ikiwa utakuwa msikilizaji mzuri na unayefuatilia, kuna matokeo utakayoyapata katika maisha yako. Kwa hiyo ninakusihi sana uwe msikivu na mtazamaji mzuri, msikilizaji mzuri, ambaye pia unaweza hata ukayaandika haya yakakujenga, yakakusaidia katika siku zako unazoishi hapa duniani. Katika somo lililopita tuliangalia kitabu cha Waebrania ile sura ya 11. Waebrania sura ya 11, na tulianza na mstari wa 6 ambao ulikuwa unasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Pasipo imani haiwezekani. Kwa hiyo tunaona Mungu anasema hapa kupitia mtumishi aliyeandika kitabu hiki cha Waebrania kwamba pasipo imani haiwezekani. Na kwa sababu hiyo huwezi kutafuta namna nyingine mbadala nje ya neno la Mungu Kama neno la Mungu linasema haiwezekani, maana yake haiwezekani. Na kama amesema haiwezekani, basi lazima wewe uhakikishe kwamba una imani ili uweze kumpendeza Mungu. Maana pasipokuwa na hiyo imani, basi ujue kwamba huwezi kumpendeza Mungu. Na tuliangalia somo lile lililopita kwa kifupi, kwa wale ambao leo ndio wananisikiliza sasa kwa mara ya kwanza. Tuliangalia hata Daudi kwamba Daudi, Biblia inasema mtu anayopendeza moyo wangu. Mungu anasema Daudi, anamtaja Daudi kwamba mtu anayopendeza moyo wangu. Na sasa yako maandiko kadhaa hata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13, unaweza kuona maelezo ya kwamba Mungu alizungumza habari ya Daudi kwamba Daudi aliupendeza moyo wake, sura ya 13 mstari 36 na sura ya 12 pia anazungumza habari ya Daudi jinsi ambavyo aliupendeza moyo wa Mungu. Na katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza, wakati anamkataa Sauli alisema, nimejipatia mtu anaopendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 13, sura ya 13 naona. Na sasa tunapopita katika mistari hii mingi tunaona jinsi ambavyo Mungu alipendezwa na moyo wa Daudi. Na hapa anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia kwamba katika sifa ambazo zilimfanya Mungu apendezwe na Daudi, moja ya sifa ni kwamba Daudi alikuwa mtu wa imani. Na mwandishi wa kitabu cha Waebrania anathibitisha hilo. La kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 32 anasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari ya Gibeon na Baraka na Samson na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba. Kwa hiyo tunamwona hapa Daudi anaorodheshwa kati ya watu wa imani, mashujaa wa imani, na Daudi ni mmoja wapo. Na hapa anasema mtu anayependeza moyo wangu, mtu anayependeza moyo wangu Daudi. Lakini hapa anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, mtumishi wa Mungu, unayenisikiliza kutoka hapa nilipo kwenda nchi nzima na mpaka nje ya nchi, ni muhimu sana ujue kwamba una imani. Na maandiko pia kuna sehemu inasema kwamba je, nitakaporudi nitaikuta imani? Yesu anasema. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kwenda na kadiri Yesu anapokaribia kurudi, tatizo la watu kukosa kuwa na imani linaendelea kuwa kubwa. Unaona, watu wanaweza kuwa ni Wakristo lakini hawana imani. Wanaweza kuwa ni hata wanaotenda kazi za Mungu, wanaofanya kazi inaitwa kazi ya Mungu, lakini wakati mwingine wanaweza kuwa hawana imani. Kwa lazima tujue kwa undani imani hasa ni nini, ili kwamba tusije tukadhani tuna imani, kumbe hatuna imani. Na kama hatuna imani, maana yake hatumpendezi Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue hilo. Naomba ukae kwa makini usikilize. Katika wiki iliyopita tulianza kuangalia imani ni nini.
Na nilisema wiki iliyopita kwamba kitabu cha Waebrania sura ya 11, kuanzia sura nzima ya 11, huyu mwandishi wa kitabu cha Waebrania, hii sura inaitwa sura ya imani au mlango wa imani. Katika sura hii huyu mwandishi ameelezea imani kwa upana. Kwanza ameeleza imani ni nini. Ule mstari wa kwanza ameeleza imani ni nini. Mstari wa pili anazungumzia juu ya wazee ambao wameshuhudiwa wakiwa na imani hiyo. Mstari wa tatu anaeleza kwamba hata Mungu mwenyewe alifanya vitu vingi kwa imani. Kwa hiyo anataka kutueleza kwamba imani mwanzilishi wake ni Mungu. Unaona ule mstari wa tatu. Na hata ukisoma kule mwisho kwenye sura ya pili, sura ya 12 anasema mstari wa pili, sura ya 12 mstari wa tatu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Kwa hiyo kwa maneno mengine kwamba mwanzilishi na mtimizaji wa imani ni Mungu. Kwa imani maana yake Mungu ndio mwanzo wa imani, ndio chanzo cha imani, na ndio ambaye ameanzisha imani, na ndio maana ameumba vitu vyote kwa imani. Ule mstari wa tatu. Na mstari wa 4 na kuendelea anaeleza sasa watu ambao waliishi kwa imani, walifanya vitu kwa imani, kuanzia akina Habili mpaka wakina Henoko mpaka wakina Nuhu, mpaka anazungumza habari ya Ibrahim, na baadaye anazungumza habari za Musa. Anazungumza juu ya watu ambao waliishi kwa imani. Na baadaye sasa mstari wa 32 anazungumza matokeo ya imani. Matokeo ya imani. Mstari kuanzia wa 32 mpaka mstari wa 40. Kile ambacho imani kinatenda, matokeo ya imani. Kwa hii ni sura ambayo ukikaa kwa umakini sana unaweza kuona namna mwandishi alivyoichimba imani, na unaweza kujua sasa kwamba wewe unayo imani au hauna imani. Sasa na mimi katika kupitia maandiko haya tunataka tujifunze kwa undani sasa kwamba imani ni nini. Katika ule mstari wa kwanza wiki iliyopita tuliangalia haya, narudia tu kama kusummarize, halafu baadaye tuangalie sehemu ambazo tulikuwa nimeachilia, lakini narudia kama kusummarize. Ile mstari wa kwanza nilisema mwandishi anaeleza imani ni nini. Mstari wa kwanza hapa tuna vitu viwili, na wiki iliyopita nilisema kwamba imani ina mambo makubwa manne. Ili imani iwe imani, kuna mambo manne lazima yawe ndani ya kitu hicho kinachoitwa imani. Lazima kuwe na vitu vinne ambavyo vimeunganika pamoja ndio vinatengeneza kitu kinaitwa imani. Sasa vitu viwili tuliangalia wiki iliyopita na sasa nita summarize. Kitu cha kwanza ambacho ni Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza a, anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, yaani kutarajia. Naona unakuwa na uhakika na mambo unayoyatarajia. Unaona, unakuwa na uhakika na mambo unayoyatarajia, yale mambo ambayo yako mbele, lakini una uhakika kwamba unakwenda kuyapokea. Unaona, au yapo unakwenda kuyapata, unatarajia mambo fulani. Unaona, mtu anaweza kuwa amekwambia mwisho wa mwezi nitakupatia shilingi kadhaa. Sasa unakuwa unatarajia ya kwamba mwisho wa mwezi ukifika nitapokea hicho kiasi cha hizo pesa. Ndio inaitwa kutarajia. Au mtu mwingine anakuambia, mnasipigana simu, anakuambia mwisho wa mwezi nitakuja huko. Kwa hiyo unakuwa unatarajia ya kwamba mwisho wa mwezi atakuja ndugu yangu. Unaona? Na sasa lakini ni katika imani ni kuwa na uhakika, sio unadhani. Hapana, hudhani, lakini unakuwa una uhakika kwamba nitapata pesa. Unakuwa na uhakika ya kwamba ndugu yangu anakuja. Unaona? Sasa imani ina zaidi ya uhakika wa namna hiyo au matarajio ya namna hiyo. Nimesema katika kitabu cha Warumi ile sura ya 4 tunamuona mtumishi wa Mungu anaitwa Ibrahim, ambaye yeye kwa mujibu wa maandiko yeye ndiye kielelezo cha imani. Anasema baba wa imani. Sasa katika kitabu kile cha Warumi sura ya 4 mstari wa 18 unasema, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Kwa hiyo hapa anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Lakini kitabu cha Warumi kinazungumza juu ya kuwa na kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Maana yake ni kwamba unaanza kutarajia, ni imani, unatarajia mambo ambayo watu wengine hawawezi kuyatarajia, yanapita ufahamu wa kibinadamu. Kwa hiyo tunapozungumza imani, tunazungumza vitu vinavyopita akili, ufahamu na hisia ya kawaida ya kibinadamu. Unakuwa na matarajio ambayo yanapita ile hali ya kawaida ya watu. Kwa mfano, Biblia inasema mstari wa 18, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Na huku akijua hakika kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Maana yake ni kwamba katika hali ya kawaida Ibrahimu alikuwa na miaka 100 na Sara alikuwa na miaka 90. Katika hali ya kawaida huyu mtu amepita katika umri wa kuzaa. Yule mama hawezi kuzaa tena katika hali ya kawaida. Na hii ilikuwa ni miaka zaidi ya 4000 kuanzia sasa. Kuanzia sasa miaka 4000 iliyopita Ibrahim alikuwa mtu ambaye ni mzee miaka 100 na mke wake na miaka 90. Walijua kabisa kwamba katika hali ya kawaida hawezi kuzaa, ni mtu amepita umri wa kuzaa. Lakini imani alikuwa nayo, alitarajia kupokea mtoto katika tumbo la mtu ambaye ana miaka 90 na yeye akiwa na miaka 100, na akiangalia hali ya mwili wa Sara, uzee ulioingia katika umri wake, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, alitiwa nguvu kwa imani. Maana yake alitarajia mambo yasiyoweza kutarajiwa. Hakuna mtu yoyote ambaye angemwambia kwamba Sara angezaa mtoto angekubaliana naye. Hakuna mtu ambaye angekubaliana na Ibrahimu juu ya hilo neno. Hakuna mtu ambaye angeafiki juu ya hilo neno, kwa sababu ilipita hali ya matarajio ya kibinadamu. Na hiyo ilikuwa miaka 4000 iliyopita. Lakini mpaka leo katika kizazi hiki cha sayansi na teknolojia bado jambo hilo kibinadamu haliwezekani. Ukienda hospitali yoyote, ukienda mahali popote ambako wanaweza kuwa na matibabu ya kawaida, watakwambia hiki kitu hakiwezekani. Huyu ni mtu ambaye amepita umri wa kuzaa. Lakini imani inatarajia yasiyowezekana kuaminika na watu, kuyakubali watu wengine. Kwa hiyo imani ni kuwa na matarajio ambayo watu wengine hawawezi kuyatarajia. Sasa jipime, wewe umekuwa na matarajio aina gani katika maisha yako? Kuna vitu ambavyo Mungu anahitaji uvitarajie kupitia imani. Lakini unaweza kujipima kwamba wakati mwingine labda unapita kwenye dhiki, halafu unatarajia kwamba utavuka. Unaona habari ya kina Shadraka, Meshaki na Abednego walitumbukizwa kwenye tanuru la moto, lakini wakasema Bwana atatuokoa na huu moto. Katika hali ya kawaida isingewezekana. Yoyote anayejua kwamba anakwenda kutumbukizwa kwenye moto, wanadamu wote wanajua hapa tunaingia kwenye moto na ni kufa, ni kupasuka tu, matumbo pia yanapasuka. Lakini hawa watu walikuwa na imani, wakasema Mungu atatuokoa na huo moto, na wakawa na ushujaa na ujasiri wa kupinga amri ya mfalme, wakiamini yule ambaye Mungu anayemwamini atawatoa kwenye huo moto. Unaona, imani yao inakuwa na matarajio yasiyoweza kutarajiwa na watu wengine. Nafahamu kwamba si tu Waebrania walikuwa wale watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, lakini walikuweko Waebrania wengine ambao huenda hawakuwa na imani, na kwa sababu ya kitisho cha mfalme wakasema tusije tukaingia kwenye matatizo hapa tukaangamia bure. Kwa hiyo wakajiepusha na hiyo hali ya imani ya kuamini ya kwamba wanaweza kutoka kwenye moto, wakaingia kuabudu sanamu. Lakini hawa watatu hawa walikuwa na imani ambayo sasa imeandikwa katika Biblia. Kwa imani walizima moto, walizima makali ya moto. Unaona, tunaona imani ya mtu mwingine anaitwa Daniel. Walimwambia kwamba kutakuwa na mtu yeyote ambaye hata mwabudu mfalme, akakaidi na akaendelea kumwabudu Mungu, atatumbukizwa kwenye tundu la simba. Lakini tunamwona Daniel aliendelea na ibada yake kama kawaida, akijua kwamba Mungu wake atamuokoa na makano ya simba. Na ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo leo imeandikwa hapa, imeandikwa kwenye Biblia, kwa sababu hawa watu waliamini kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Sasa katika kipindi tulicho nacho, unaweza kuona tu wengine wanahangaika tu na njaa. Njaa tu ikitokea, anatafuta wapi pa kujiokoa, anatafuta nani wa kumsaidia, akae na kusubiri kwamba yuko Mungu anaweza kufanya muujiza mahali ambako haiwezekani. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba una imani inayotarajia yasiyoweza kutarajiwa. Imani ni kutarajia yasiyoweza kutarajiwa.
Lakini jambo lingine ambalo tuliliangalia wiki iliyopita kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nikasema imani ina jicho, na jicho la imani linaona yale ambayo macho ya nyama na damu hayaoni. Imani ina jicho au imani ina macho. Macho ya imani inaona yale yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV. Naamini ya kwamba kuna kitu nakipokea na kitakusaidia, na unaweza kupima jinsi ambavyo wewe unaweza kuwa katika imani. Biblia inasema jijaribuni wenyewe kama mpo katika imani. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba imani hiyo unayo, unaweza kuyaona yasiyoonekana. Jumapili wiki iliyopita nilikueleza kwamba katika mwanadamu tuna mambo matano ambayo inaitwa milango ya fahamu. Milango mitano ya fahamu. Mlango wa kwanza ni kuona, macho haya kwa kuona, au kwa kunusa, au kwa kuonja, au kwa kusikia, au kwa kugusa. Hii ni milango mitano ya fahamu ambayo ndio inasababisha mwanadamu afanye ambayo ameyafanya duniani. Lakini imani ni mlango wa sita ambao wanadamu wa kawaida hawanao huo mlango, hawana huo mlango. Lakini imani ni mlango wa sita, na huu mlango wa sita una macho ambayo macho ya nyama na damu haya hayaoni, lakini huu mlango unaona. Huu mlango wa sita una mikono ya kupokelea kutoka kwa Mungu, kwa sababu kila kitu ambacho Mungu anatupatia sisi ili tuweze kukipokea lazima tuwe na imani. Kwa imani ni mlango wa kupokelea kila kitu kinachotoka kwa Mungu. Ndio maana anasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Ukitaka kupata ulinzi wa Mungu lazima uamini. Ukitaka uponyaji lazima uamini. Ukitaka baraka lazima uamini. Ukitaka wokovu lazima uamini. Unaona? Kimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Yesu ni Bwana, anasema utaokoka. Ukitaka wokovu lazima uamini. Kila kitu kinachotoka kwa Mungu tunakipokea kwa imani. Kwa imani ina mkono wa kupokelea. Kwa hiyo nimekwambia kwamba imani ni mlango wa sita wa ufahamu. Unaona? Kwa hiyo tunaona kwa imani, tunapokea kwa imani, na lazima uone ili upokee. Kwa hiyo imani ina mlango. Imani inaweza kuona yale yasiyoonekana. Katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 mstari ule wa kwanza b, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo unaona ambayo hayaonekani. Na nilisema hivi kwamba mambo mengi ambayo Mungu ameyaahidi na amewaandalia wampendao yako katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu yako katika ulimwengu wa roho, lazima tuwe na macho ya kuona katika ulimwengu wa roho ili tuweze kupokea. Huwezi kupokea kitu ambacho hujakiona. Kwa hiyo tuliangalia mistari kadhaa katika Biblia. Tuliangalia mstari wa kitabu cha Efeso ile sura ya kwanza. Kitabu cha Efeso sura ya kwanza Na mstari wa 15, nitaanzia pale. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 anasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari ya imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lake katika watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Paulo anawaombea Waefeso, anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Naona macho sasa, yale macho ya ndani yanatiwa nuru kwa njia ya imani. Yaani macho yako yafunguke ya ndani. Kuna macho ya moyo na kuna macho ya nje. Kuna macho ya nje na kuna macho ya ndani ya mioyo, ambayo yale macho ya mioyo yanatokana na imani. Imani ina jicho la kuona. Anasema macho yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika utakatifu jinsi ulivyo, na ubora na ukuu na wa uwezo wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uwezo wake. Unaona, aliyoutenda katika Kristo Yesu alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali ni katika ule ujao. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka wewe kichwa juu ya mwili ya vitu vyote, kwa ajili ya kanisa ambalo kwa ajili vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Unaona? Kwa hiyo Mungu ameweka vitu vingi katika ulimwengu wa roho. Utajiri mkubwa sana katika ulimwengu wa roho Mungu ameuandaa. Lakini je, umeviona? Lazima uvione. Lazima uvione. Kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 9, niangalia haya mambo wiki iliyopita na narudia, na inawezekana kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu ataviongeza, lakini navirudia ili kwamba sasa nikueleze kitu cha tatu na baadaye cha nne. Mstari wa pili anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mstari wa 10 anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho yachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kuna mambo ambayo Mungu ameandaa kwako wewe unanisikiliza, msikilizaji, mtazamaji, pale ulipo. Mungu ameandaa mambo ambayo jicho lako halijaona wala sikio halijasikia wala hayawahi kuingia kwenye moyo wako ukafikiria kwamba kuna kitu fulani Mungu atalifanyia. Lakini mambo hayo Mungu ameandaa katika ulimwengu wa roho, amekuandalia wewe. Sasa jicho la imani litaona hivyo vitu, utaanza kuviona hivyo vitu kwa imani. Ile jicho la imani litaviona hivyo vitu. Kwa hiyo ndio maana Paulo anawaambia watu hawa, nawaombea sana kwa Mungu kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, muone, uone yale ambayo Mungu amekuandalia, uone huduma yako inavyokwenda. Inawezekana uko katika huduma ndogo, lakini Mungu ameandaa huduma kubwa sana kwa ajili yako kule mbele. Uwe na macho ya kuona huduma yako, uwe unajua ya kwamba wapi unakoelekea. Inawezekana uko katika hali ya chini sana katika maisha yako, hata katika mapato yako, lakini Mungu ameandaa vitu vikubwa sana kule mbele. Unaona? Inawezekana unaishi kwenye nyumba ya ajabu ajabu tu, chumba kimoja au nyumba ya majani, Na ukafikiri kwamba unaishia hapo. Hapana. Mungu ameandaa vitu vikubwa mbele yako. Kwa hiyo lazima macho yako yaone. Lazima macho yako yaone. Lazima macho yako yaone. Na kitu hapa nasikia kukumbushwa. Sikiliza, mtu mmoja anaitwa Ibrahimu hapa asema hivi. Mstari wa 8, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ile ahadi. Sikiliza mstari wa 10. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Naona mstari wa 15 unasema, na kama wangelikumbuka nchi ile waliotoka, wangelipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Najaribu kukupa picha hapa kidogo itakao kusaidia kwamba Ibrahimu alipoitwa akawa amekwenda, alipoitwa akamwambia utoke uende katika nchi nitakayokuonyesha. Alipokuwa ameenda kwenye ile nchi ya Kanaani, ukweli ni kwamba nchi ile alipofika alikuta ni nchi ile ni ya jangwa, ni jangwa, jangwa kabisa. Hakuna chakula, hakuna nini, kuko na hali mbaya tu. Unaona, kuna milima milima, maelezo ndio yanazungumza hapa. Unaona? Halafu akakaa tu kwenye kahema hema. Kwa hiyo alikuwa amekaa katika maeneo ambayo kwa ujumla hayakuwa mazuri sana kwa kiwango ambacho ungedhania kwamba Mungu alipomwambia Ibrahimu, wende nikakuonyeshe nchi, wende wende nitakupeleka kule, kwamba labda angeikuta nchi ajabu sana, mito mingi, angekuta mvua zinanyesha, angekuta vitu vingi mbalimbali. Lakini kumbuka hata wakati wanatengana na Lutu, maandiko yanasema Lutu akaona nchi ya upande mwingine ambako kulikuwa na bonde la Soari, kulikuwa na Sodoma, huko ndiko kulikuwa kuzuri zaidi kuliko hata huko ambako Ibrahimu aliachwa. Kulikuwa kubaya. Lakini macho ya Ibrahimu ya imani yalipenya kiasi cha kwamba hakuona tu kwamba ahadi ya Mungu iliishia pale. Umekuwa na matarajio na umetarajia yale yasiyowezekana, yale ambayo watu wengine hawawezi kuyaamini, hawawezi kuyatarajia. Na sasa pia umeona jambo lingine ambalo linakaza kwamba sasa imani inaendelea hapa, ni kutamka yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Kutamka yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Labda hapa nitakupa maandiko katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6.
Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia uwakumbushe ndugu mambo hayo, na utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani. Mzoefu wa maneno ya imani. Kuwa mzoefu wa maneno ya imani. Kitu ambacho nataka nizungumze na wewe mtumishi wa Mungu hapa, kwamba lazima uwe na uwezo wa kutamka sasa yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Kutamka yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Imani inatamka yasiyokuwepo kana kwamba yapo sasa. Na hii ni tabia ya Mungu. Na kitabu kile cha Warumi sura ya 4. Kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 17. Biblia inasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwapo. Kwa hiyo Mungu yeye ndiyo imani. Ndio maana tuliangalia pale kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 pale. Yeye ndio anatamka, yeye ndio ametaja, amezungumza mambo ambayo hayapo, halafu yakawepo, yakaja. Yasiyokuwepo kana kwamba yapo, halafu yakatokea. Kwa imani hutamka yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Kitabu kile cha Zaburi 33, tunaweza kuendelea pale kuona habari ya Mungu alichokifanya. Kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 9 anasema, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Unaona? Sasa kutamka yasiyokuwepo kana kwamba yapo, uwe na uwezo wa kutamka hayo. Unatakiwa kuanza kufanya mazoezi. Naposema kufanya mazoezi, maana yake tulipozaliwa, naomba hapa unisikilize vizuri ndugu yangu. Tulipozaliwa na wazazi wetu tukakua, tulikuwa tukisikiliza maneno ambayo yalikuwa kinyume na vile ilivyopaswa kuyasema. Yaani tulifundishwa lugha ya kidunia na ya kishetani. Lugha ya kidunia na ya kishetani. Lugha hii ni lugha ambayo ilikuwa inatamka udhaifu, inatamka kushindwa. Unaona? Inatamka tofauti na vile Mungu alivyokuwa anatamka. Yaani tumezaliwa halafu tukajikuta tumeingia kwenye familia ambayo ilikuwa kama imeibiwa na kufundishwa lugha nyingine, lugha ya kusema haiwezekani, lugha ya kusema hapa haiwezekani, lugha ya kusema nimeshindwa, yaani lugha ya kidunia, sio lugha ya imani. Kwa hiyo tukajifunza mpaka ikaingia kwenye miili yetu, mpaka kwenye misuli, mpaka kwenye akili, mpaka kwenye kila kitu, kuzungumza tofauti na lugha ya imani. Kwa hiyo tunapoingia kuhitaji kuwa na imani, lazima tufahamu kwamba hii hatua ya tatu ni ya muhimu sana katika imani.
Kwamba kwanza wewe una matarajio ya yale yasiyowezekana, halafu umeyaona, halafu unaanza kuyatamka yale ambayo bado hayajatokea katika hali ya kawaida ya kibinadamu, unaanza kuyatamka. Hiyo inaitwa lugha ya imani. Sasa unatakiwa kufanya mazoezi kutamka lugha ya imani ya yale ambayo unayatarajia, ya yale ambayo umeyaona, unaanza kuyatamka. Sasa hiyo lugha inahitaji mazoezi. Ndio maana anamwambia Paulo anamwambia Timotheo, utakuwa mzoefu, unafanya mpaka unaanza kuzoea sasa kuzungumza lugha ya imani. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV na Radio FM kutoka kule Lindi, kwamba kuna lugha ya imani. Lugha ya kushindwa sio lugha ya imani. Naona? Na mara nyingi Mungu anahitaji tuzungumze lugha ya imani. Kwenye kitabu cha Ezekiel, Mungu anamwambia Ezekiel sura ya 37, kitabu cha Ezekiel sura ya 37, Mungu anamwambia Ezekiel atabiri. Kwa hiyo lugha ya imani ni lugha ya kutabiri, ni lugha ya kutamka, kutabiri. Sura ya 30, Ezekiel sura ya 37, sura ya 37, unaweza kuweka hapa kwa akiba yako, kwa sababu maandiko ni marefu kidogo, 37 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 8. Lakini maandiko yanasema Mungu alimuonyesha Ezekieli wanda wenye mifupa mikavu, mifupa mikavu kabisa, imekauka kabisa, mifupa ya watu waliokuwa wamekufa zamani na sasa wamekufa kiasi ambacho sasa mpaka wameoza, na baada ya kuoza kabisa na nyama imeisha, imepotea, haipo tena, imebaki mifupa mikavu. Halafu ile mifupa imetawanyika, imetawanyika, imetawanyika ile mifupa mikavu. Halafu Mungu anamuonyesha Ezekiel, halafu anamuuliza Ezekiel, Ezekiel, unaona nini? Akasema naona mifupa hiyo mikavu. Akamuuliza swali, je, hii mifupa yaweza kuishi? Hii mifupa hii inaweza kuishi? Sasa Ezekiel nina msifu sana kwamba kama tungekuwa kama Ezekiel ingekuwa afadhali auende, kwa sababu katika hali ya kawaida swali hilo ni gumu, katika hali ya kibinadamu swali hilo ni gumu sana, na jibu lake lingekuwa labda rahisi kwa upande wa negative, kwamba ungesema haiwezi kuishi. Unaona, haiwezi kuishi. Sasa Ezekiel alikuwa na akili. Ezekiel akasema, Bwana wajua, wewe Bwana wajua kama itaishi au kwamba haiwezi kuishi. Wewe Bwana wajua. Unajua, unapofika mahali ambapo unakosa majibu, unaona jibu ni negative, jibu linaona uliona kwamba haiwezekani, hapa hapawezekaniki kabisa. Unapoangalia, unapopima kiakili, unapopima katika zile fahamu zako tano, unasema hapa jibu haiwezekaniki. Sasa hutakiwi kujibu haiwezekaniki, afadhali useme Bwana anajua jua hili, lakini usijibu jibu la negative. Sema hapa Bwana wewe unajua. Hichi ndicho alichokisema Ezekiel. Sasa Mungu akamwambia Ezekiel, tabiri, tabiri juu ya hii mifupa. Aliposema Bwana wajua, sasa Bwana akamwambia sasa tabiri. Kuna matokeo tu ya hii kitu kuishi, lakini tabiri.
Akaanza kutabiri. Wakati anatabiri akashangaa ghafla, akashangaa, akasikia kama kishindo na ile mifupa ikaanza kusogeleana. Akaambia kazana kutabiri, akaendelea kutabiri, mifupa ikasogeleana, ikasogeleana, mwisho akaanza kuona umbo la mifupa, kichwa, fuvu la kichwa na mikono na miguu na mbavu zimeungana pamoja, inaonekana kiwiliwili fulani pale cha mifupa, na hapa skeleton ya mifupa, na pale na pale vimeungana, vimekutana, vimekutana. Na baadaye akaendelea kutabiri, akatabiri, mwisho akaanza kushangaa mishipa ikaanza kupita katikati ya ile mifupa. Na baadaye akashangaa, akaanza kuona mwili, akaanza kuona nyama inaingia kwenye ile mifupa. Halafu ghafla akashangaa ngozi inafunika ile mifupa. Ghafla akashangaa akaona watu lakini wamekufa. Baadaye akamwambia tabiri juu ya upepo, akatabiri, mwisho upepo kaingia, pumzi ikaingia kwa wale watu, na wakainuka jeshi kubwa. Unaona, wakainuka jeshi kubwa. Hii inaonyesha namna ambavyo unaweza kutabiri juu ya hali yako, juu ya namna ambavyo unakwenda, juu ya yale hali ngumu ambayo imekuwepo, ukaitabiria kuwa hali njema na ikatokea. Kwa hiyo kutabiria hali njema maana yake ni imani, ni usemi wa imani, kutamka imani. Kwa hiyo kutamka imani ni kutamka kinyume na hali iliyopo, kinyume na hali iliyopo kwa macho, hali ya udhaifu, hali ya ugonjwa, hali ya umaskini, naona hali ya ngumu mahali popote. Kutamka kinyume chake, si kutamka kama hali ilivyo, kwa sababu unapotamka kama hali ilivyo, hiyo tayari umeshaingia katika hali fulani ambayo ni mbaya, ni kinyume cha imani. Ni mfano mzuri ambacho nataka kusema ni namna ambavyo nilipata hadithi moja kwamba mtoto aliibiwa na nyani, mtoto mchanga, nyani alimuiba. Ni hadithi. Sasa sijui kama ni hadithi ya kweli au si ya kweli, lakini mimi kwangu imenipa fundisho la aina fulani kwamba mtoto aliibiwa na nyani, halafu akaenda na nyani akaenda naye porini, na yule mtoto akakuwa katika mazingira yale yale ya nyani kule porini. Kwa hiyo akaanza kutembea kwa mikono na miguu kama nyani anavyotembea, yani ndio akaona ndio huyu ndio mzazi wangu. Kwa hiyo akawa anaenda kwa mtindo huo huo wa nyani, lakini akaanza kupiga kelele, kubweka kama nyani anavyobweka wow, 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 huko. Basi ndio lugha yake, ndio ilikuwa anaijua. Naona? Na hivyo ikamwendelea hivyo, akaendelea kuishi hivyo. Siku moja anasema mtu mmoja wakiwa wanafukuza nyani porini. Sasa wale nyani wanakuja wanaiba, wanachukua mahindi, wanaingia kwenye mashamba ya watu. Kesa la kale katoto kama mwanadamu na kenyewe kama nyani tumle. Sasa wakati wanafukuza, lakini wakashangaa katikati ya kundi la nyani wakaona kuna mtoto, kuna mtu ambaye kabisa anaonekana sio nyani lakini ni mtu. Unaona? Sasa baadaye walipofanikiwa kumkamata wakajua kumbe ni mtu. Naona aliibiwa na nyani, sasa ameshakuwa katika mazingira yale na hawezi kuongea tena katika lugha ya wanadamu, anaongea lugha ya nyani. Ilibidi sasa waendelee kumfundisha taratibu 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 taratibu, mwisho akaanza sasa kujua baadhi ya maneno ya wanadamu, mwisho akaanza kuongea. Sasa hiyo ni picha ambayo mimi naiona kwa sisi wote, ni kama tuliibiwa na dunia, tukajifunza lugha ya kidunia, lugha ya kusema haiwezekani, ilitukaa kwenye ufahamu, ilitukaa kwenye akili, ilitukaa kwenye mawazo yetu, na tulifikiri ndio lugha halisi na ndio inayopaswa kuyasema. Kumbe hiyo lugha ya kushindwa, lugha ya kukata tamaa, Lugha ya kusema hivi, lugha ya kuvunjika. Yaani hiyo ni lugha ya kibinadamu ambayo hupasi kuendelea kuwa nayo. Lazima utumie lugha ya kimungu. Na lugha ya kimungu ni kutamka yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Kuna madhara, ndugu zangu, ya kubaki katika lugha hiyo ya kibinadamu. Nataka nikupe kidogo hapa. Muda wangu umekimbia sana. Unaona? Kwa hiyo unapotamka ujue yale unayoyatamka ambayo umejifunza na dunia, dunia ndio imekufundisha, yatakuletea madhara katika maisha yako. Lakini lazima utamke matamko ya imani. Ukisoma hapo nyuma, hawa ndugu zetu wakina Kalebu na Joshua walipokuwa wameenda katika ile nchi ya Kanaani, waliporudi, ni kweli kule kulikuwa na majitu marefu, ni kweli walikuwa wamejenga maboma makubwa, ni kweli kwamba kwa umri, kwa hali yao hawa walikuwa warefu, hawa walikuwa wafupi. Lakini wakina Joshua walikuja na maneno ya imani, wakasema wale ni chakula chetu na uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa na Bwana yuko pamoja nasi. Unaona, haya ni maneno ya imani. Lakini hao wengine walisema tutakufa, mizoga yetu itaanguka hapa huku jangwani. Bwana akasema kama mlivyosema ndivyo nitakavyowatendea. Kwa hiyo ujue kadiri utakavyoendelea kufikiria kwamba unajitetea katika lugha ya kidunia, lugha ya kushindwa, ujue utapatwa na hayo uliyoyasema. Kwa lazima ujue lugha ya imani. Ndugu yangu, sijamaliza kabisa eneo hili la kutamka. Nafikiri wiki ijayo tena tutapitia vizuri jinsi ambavyo ndugu zetu walitamka matamko ya imani, na Mungu apate kukujalia. Muda wangu umekwenda. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikutakia usiku mwema, na uyachukue haya mafundisho ukayafanyie kazi ili yalete matokeo. Mimi nimeyaona na mimi nimeshuhudia katika maisha yangu, na ninaamini huyu Mungu atakutendea maajabu katika maisha yako. Kadri ambavyo imani yako itakavyokuwa na kiwango cha imani yako kitakavyoongezeka, ndivyo ambavyo utashangaa makuu na maajabu ya Mungu itatokea juu ya maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV. Naomba ufunike macho yako tuombe. Baba mtakatifu, nakushukuru mno kwa ajili ya ndugu huyu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV pamoja na Radio FM. Naomba sana Mungu wape neema ili wapate kuyafanyia kazi mafundisho haya, wapate kukua katika imani, kuongezeka katika imani na kuyaona makuu Bwana ukiyatenda juu ya maisha yao. Na kushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu, nikiwaacha salama mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Amen. Barikiwe sana ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Amen. Usiku mwema.
EAGT.